Penda sana. Yaani kumetulia, yaani hakuna hata ule umbea umbea. Nyumba imejitenga peke yake. Yaani mpaka mtu atoke kufuate hapa. Eh, basi huyo.
Kwa napenda umbea eh?
Hapana, mimi umbea sipendai.
Sure.
Yaani umbea umbea mimi sina tena mambo hayo.
Na ndio maana nimetoka kule kaja katika mazingira haya kuangalia sehemu tofauti na watu, sababu mimi sipendagi mambo yale ya umbea kama hivyo, au sio? Na ndio maana nimekuja kuijengea huku, kaa peke yangu, nikifanya hivi na vile nakutana na shamba. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kufanya hivyo, mazingira kama haya, shamba lipo hapo, kwa hiyo fresh kabisa.
Yaani kupenda, yaani kumetulia sana.
Sana.
Eh. Sasa simu yangu. Ay, maua ulipendana nani?
Maua
Eh.
peke yangu.
Sidanganya.
Ah, amna, nilikuwa peke yangu bwana. Unajua, nilikuwa peke yangu kwamba na kipindi najenga hii nyumba ikaanza kuweka maua mdogo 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 mdogo, lakini mwisho wa siku nikaja kwa mia maua yapo kama hivi, lakini bado hajafika pale ambapo ninapopahitaji mimi. Sasa nataka nikatie katie hivi nini nini, lakini mimi ni mdogo mdogo,
Umejitahidi mume wangu.
lakini kucha naye hivi.
Sasa mambo gani ya kuchunguzana tena jamani?
Kwa nini mkuchunguza?
Ah, kuchunguzana huko.
Ah.
Sosi, mimi na pressure.
Au basi kama mke wangu. Yeye anakupenda.
No.
Kwani hivi? Basi.
Mambo shoga yangu. Poa vipi? Safi mzima wewe?
Mimi mzima si wewe.
Kwanza namshukuru Mungu shoga, unaona jinsi unavyopendeza.
Sio mnapendeza nini jamani? Mimi nipo wakati muda wangu napendeza.
Macho yangu yanakuona tena unasemaje? Au unaendeleaje shoga yangu na shemeji yangu?
Ah, si bado tunamshukuru Mungu tunaendelea salama.
Labda nikuulize kitu cha uzushi uzushi tu shoga yangu. Vipi shemeji shoga yangu anakusikiliza? Wewe ndio kichwa cha familia dada.
Hapana, yeye ni kuita familia.
Kivipi tena shoga yangu?
Unasemaga mwanaume ni kuita familia.
Eh, shoga yangu umedolola tena umelala. Hiyo wanasemaga wanasemaga wanasemaga, imepitwa na wakati. Zama hizo za mababu zetu na mabibi zetu, sio sasa hivi dada. Unapaswa uamke, ulipolala uamke shoga yangu, sijui unanielewa? Unaona shoga yako kwanza juu mpaka chini umeniangalia ninavyonawili dada, sio kwa nguvu zangu. Shemeji yako, shemeji yako nimemzunguka mtoto wa kike, nataka upouzi mie tena kumzunguka siku nyingine, maana shoga yangu hata uelewi. Nimemwendea kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Eh, unataka kuniambia kabisa kweli hilo jambo kwako geni unalishangaa?
Hapana, mimi kwangu hilo jambo ndo naenda kuwa nalisikia leo la mtaalamu.
Eh, kubwa shoga yangu, mbona kama tunataka kuchoshana hapa? Sikia nikwambie, namaanisha kwa mganga.
Kwa mganga.
Nimemwendea shemeji yako kwa mganga. Mganga wangu haogopi. Upo shoga yangu, mtu anayesema kweli mama. Na sio kusema kweli, vitu vyake haviongopi. Kanipa vidawa shoga yangu. Kwenye uji, kwenye chai, kwenye chakula. Upo shoga yangu, sasa hivi ananisikiliza mimi, sio yeye tena. Hapi ndui dada. Nitakachokiongea mie mtoto wa kike. Ye hata kumsaidia mamake mzazi ni amue mimi, sipoamua bibi hasaidiwi. Na wewe fanya mpango nikupeleke. Yaani utakopo kichwa cha familia. Tena mwenyewe utashangaa, utajiuliza umechelewa wapi.
Basi sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa, maana unajua sema mimi yani hapa ninapokaa yani nipo tu mwenyewe. Kwa hiyo mimi mambo hayo nini siyajuagi. Ila kwa vile umekuja shoga yangu, basi sawa mimi nimekuelewa.
Eh eh. Hapo kidogo umenifurahisha shoga yangu, maana ungenikatalia. Ai, ningekuona maajabu na ushoga yenyewe ningekuama.
Wewe naye jamani.
Shoga yangu. Haya basi ndio hivyo, hicho ndio kilichonileta shoga yangu. Wewe kama vipi hapo jiandae nikupeleke huko. Mwenyewe majibu utakayoyapata utanishukuru.
Shoga yangu, sio saa hizi lakini labda kwa kesho, maana leo mume wangu ametoka afu na sitatoka hata muda si mrefu. Ila kesho alisema atakaenda shamba mida kama ya jioni. Kwa akitoka basi mimi nitakuja.
Ah, shoga yangu mama, wewe ndio unaijua ratiba zako humu ndani. Ila hiyo kesho naomba usiniongopee. So mimi nakaa kule na maliza shughuli zangu na kusubiri, afu usije tutagombana.
Basi sawa, so mimi nimekuelewa.
Na dawa zenu hizi.
Hii
Hiyo utatumia kufusha, na hii utatumia kwenye kuoga, na hii utaweka kwenye chakula, utatumia kunyunyiza. Sawa, si unanifahamu?
Nimeshakuelewa babu. Hiyo kuoga naoga kutwa mara tatu.
Sawa, hata ikiwa kutwa mara tatu, kwa sababu mimi dawa zangu hazina shida, naamini vyovyote tulivyofanya mafanikio yako na imani utafanikiwa. Na swala sadaka, kazi zangu hizo hivyo itopoenda vizuri, imani utaniletea sadaka, na msipotoa basi mimi silalamiki, kazi zangu naziamini, lakini msije mkalalamika, babu katufanyia kitu sio kizuri.
Hapana babu, tutaleta tu.
Hatuwezi kukudhulumu babu. Mambo yetu yakifanikiwa tutakuletea sadaka yako. Naomba utuamini.
Sawa.
Sawa. Basi acha tukuache, sisi tunaenda.
Haya haya.
Asante sana.
Haya.
Habari salama.
Haya.
Nibadilishe nguo basi. Lakini si fresh.
Fresh.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kuna chakula ndani hamna. Hujapika?
Sijapika.
Kuwa serious basi.
Sijapika eh.
Acha msiala. Mimi na njaa kweli ujue.
Mimi sisikii kupika.
Lakini mke wangu, natoka hapa ndani mimi ukaniambia kabisa utaniwekea chakula, afu isitoshe nikakuachia pesa matumizi. Naenda kazini isitoshe na kupigia simu na kusisitizia kabisa, naomba niwekee chakula, nitachelewa kurudi, na ukaniambia sawa utaniwekea chakula. Mtendee haki mke wangu.
So, hivi unanielewa? Nimekwambia sijisikii kupika, sawa?
Lakini sio haki unachonifanyia mimi. Unafanya kitu gani mimi? Unanifanyia kitu gani mimi? Hii sio haki mke wangu, ninakwambia. Natoka kazini na struggle na hustle kwa ajili yako na yangu pia. Unitendee haki, nakwambia unitendee haki.
Kwani shida iko wapi? Nimekwambia sijisikii kupika. Unaniforce au? Eh? Kwani sasa una mikono wewe? Eh? Sufuria zipo ndani, unga upo ndani. Chukua nenda kapike jikoni kule. Sio mlemavu wewe. Au unashindwa kupika wewe? Eh?
Sasa nini maana wewe mimi kukuwa wewe lakini
So, nimekwambia sijisikii kama nasema jamani, mbona kwa hivyo si ukapike au?
Alafu nikwambia sisi kupika naomba usijifunze, sawa? Pika pika na mikono. Kachukua mama upike. Mtu unakuta anakaa na mambo yake, pika pika aliangalie. Sina usipike.
Lakini
Sosi! Sosi! Sosi!
Jamani. Kwanza ugomvi.
Oje kama chooni.
Maji?
Chooni.
Mke wangu. Mimi umeniambia nipike chai, nimepika chai tayari. Sasa hizi unashindwa kuchukua wewe maji tu kidogo wewe upeleke toilet kweli jamani?
Sosi. Kila siku unajua sababu ndani. Lazima mimi asubuhi kanika maji chooni. Leo imekuwa hivyo kwa jisahau. Naomba kaeka maji chooni.
Lakini sio hivyo.
Sosi, sitaki kusikia. Kaeke maji chooni. Ninafanya haraka maana na kazi zangu sasa hivi.
Lakini sio hivyo mke wangu.
Changamka bwana, sasa nini?
Lakini unanionea mke wangu mimi bwana. Mimi umeniambia nibandike chai, nimebandika chai.
Ukita.
Wewe unitendee haki kabisa mke wangu.
Unapenda kujisahau kama nini? Mtu mzima. Fanya haraka sana, angalia nini?
Sasa mimi nimegoma. Mimi nimegoma.
Sasa ndio peleke au?
Tayari.
Sabuni ipo.
Sabuni ipo pale kwenye jiwe pale, nenda kaangalie.
Sasa wako nisikute. Wewe vipi?
Safi mke wangu.
Mwasha moto jikoni?
Moto sijawasha kwa sababu nimetafuta kiberiti nimeshindwa kukiona mke wangu.
Kwa sasa umeshinda kujiongeza mwenyewe mtu mzima wewe. Unachukua bati kwa moto kwa majirani? Eh?
Mke wangu. Lakini endapo mimi nachukua bati naenda kupa moto kwa majirani, wewe unafikiri watanifikiriaje mimi ingali wewe upo?
Kwa hiyo wewe watu wakiongea bwana, labda unakosa nini mwilini mwako, eh? Au labda watu wakisema labda hivi, wewe labda unapungua na nini? Sasa chukua bati kapemuka sasa hivi uwai. Na sio unajua kuna njaa leo utakale mapema.
Lakini
Sasa